Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naitwa Madam Nyankali Chimya. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa ya kumtumikia ndani ya shamba lake. Amenipa neema ya kutumika kama mwalimu, kwa maana ya kuwa nafundisha semina mbalimbali, lakini pia amenipa neema na uwezo wa kuhubiri kwenye mikutano. Lakini zaidi ya yote, Mungu amenipa neema ya kuandika kitabu chenye jina linalosema changamoto yako ya leo ndiyo kesho yako. Maana ya hili neno changamoto yako ya leo ndiyo kesho yako, maana ya kwamba ile hali unazokutana nazo ngumu leo katika maeneo tofauti tofauti, yamkini ndiyo yamebeba hatima yako. Na nilikiandika kitabu hiki kwanza kwa experience au uzoefu wa maisha ambayo nimeyapitia, na kupitia hayo maisha ya changamoto nyingi ndipo nilipokuwa namsikia Mungu ananiambia unatakiwa ushinde kwa sababu unao watu wako mbele yako. Kwa hiyo nikagundua kuwa mtu yeyote aliyebeba maono anapitia changamoto nyingi sana, na wengi hawatambui kwamba katikati ya hizo changamoto liko kusudi kubwa la Mungu ambalo wanapaswa washinde hizo changamoto ili walifikie. Kwa hiyo kitabu hiki kimebeba maarifa yanayoweza kukusaidia kuvuka kwenye eneo ambalo umekwama, na zaidi ya yote kukusaidia uifikie ile hatima ambayo Mungu ameikusudia kwako. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba watu wengi tunazaliwa na hatima kubwa, lakini sio wote wanaozifikia hizo hatima. Zaidi ya 80% watu wanakufa bila kufikia hatima zao zile ambazo ni kubwa Mungu amewakusudia. Kupitia kitabu hiki, wito wangu na maombi yangu kwa Mungu, uweze kushinda hizo changamoto na uifikie hiyo hatima ambayo Mungu ameikusudia. Na kwa sababu utakuwa umeshinda, utaifikia hatima iliyo njema na yenye baraka, na utaleta matokeo makubwa duniani. Maana yake unategemewa duniani, ndio maana Mungu alikuweka duniani. Unapaswa ushinde ili ulitimize hilo kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kukinunua, na ukikinunua naomba ukisome. Mungu awabariki sana.
Kwanza kwa neema ya Mungu ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amempa kibali mtumishi wa Mungu Mwalimu Nyankali kupata nafasi ya kuandika kitabu hiki kinachoitwa Changamoto Yako ya Leo Ndiyo Kesho Yako. Ninaamini kwamba na niwaalike watu mbalimbali kukinunua kitabu hiki na kukisoma kitabu hiki kwa sababu kimebeba maarifa makubwa. Lakini sambamba na hilo, mtumishi mwenzetu ameonyesha dira hii ya kuandika vitabu. Wako watumishi ambao tunao wengi pia ambao wanafundisha, wanahubiri, nao pia ningeweza kushirikisha maono haya kwamba waweze kufanya maarifa ya kuchapisha kitabu, kuandika kitabu ili kiwafae watu, sababu kuna wakati fulani unakuta mtumishi leo yupo na kesho kutwa pengine hayupo. Maarifa yake ni ya muhimu sana. Kwa hiyo uandishi wa kitabu, niombe kwamba kwa watumishi wenzangu na mimi pia na watu wengine pia ambao tunatumika katika madhabahu ya Bwana katika kujenga mwili wa Kristo, ni vema kwa neema ya Mungu tuweze kuadapt maono haya, tuweze kutengeneza pia vitabu vyetu watu waendelee kusoma, kwa sababu leo tupo, kesho pia tunaweza tusiwepo, lakini tukitengeneza maarifa tutakuwa tumeacha hazina ambayo watu wataendelea kujifunza kila inapoitwa leo. Kwa hiyo nimtakie heri, lakini vile vile nimtakie mafanikio mema pia katika maono alionayo, sababu anahitaji pia kununua kamera kwa ajili ya huduma, kushuti mafundisho ya neno la Mungu. Basi nimtakie neema aweze kufanikiwa katika kukamilisha maono alionayo. Kwa hiyo nilete tu wito kwa wasomaji mbalimbali wasome vitabu, lakini na watumishi ambao wamekuwa wakitumika muda mrefu, yako maarifa ambayo wanayo, basi wayalete katika maandishi ili watu waweze kusoma, wajengeke kiroho, wakue kiroho, wazishinde changamoto za leo na kesho. Amen.
Kwa jina naitwa Mchungaji OK Baswigege Mwamwaja, ni mchungaji wa kanisa la KKKT usharika wa Namanyere. Karibuni sana wapendwa wa Mungu katika eneo hili, na leo tulikuwa na jambo la kuzindua kitabu cha mtumishi wa Mungu Nyankali, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kuona Mkristo ambaye yeye ameamua kutoa kitabu Cha kuhubiri mahali popote. Basi mimi niwatakie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kwenu nyinyi nyote mtakaosoma kitabu, kiguse ndani ya mioyo yenu. Amen.
Namshukuru Mungu kwanza kwa neema ya kipekee sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nyankali. Katika kujifunza kwangu mimi kwa watu waliofanikiwa, nimejifunza kwa watu wengi sana, lakini nimekuja kugundua moja ya kitu kikubwa sana kilichowabeba katika maisha yao basi ni ufahamu ambao waliupata kupitia kusoma vitabu. Nimejifunza kwa watumishi wa Mungu kama. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikuja kugundua ambacho kimewakwamisha watu wengi kwenye maisha ni changamoto walizokutana nazo, na kwa bahati mbaya sana hawakujua ni kwa namna gani wanaweza kuzishinda hizi changamoto. Mtumishi wa Mungu amepewa maarifa makubwa sana ambayo si tu kwamba yatakusaidia kujua nini maana ya changamoto na kwa nini unapita kwenye changamoto, lakini ndani ya kitabu chake ameeleza hatua zinazoweza kukusaidia. Ametoa shuhuda nyingi, mifano mingi ya kibibilia na ya watu binafsi ambao wamefanikiwa, lakini kufanikiwa kwao ni pale waliposhinda changamoto. Ndugu msomaji, nina uhakika mkubwa kwamba utakapokipata hiki kitabu na kukisoma hautabaki kama ulivyo. Kwanza kimebeba nguvu ya Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe kimehusika kunisaidia. Kwa hiyo nina uhakika na kila atakayesoma kitamsaidia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Derrick Sikombe, ni mchungaji kanisa la Moraviani, natumika Majengo. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametimiza maono aliyoyakusudia ndani ya mtumishi wake Madam Nyankali. Asante kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kitakuwa ni majibu ya wengi. Na mimi nikusii, mpendwa msikilizaji, chukua hiki kitabu na kipitie ndani, kitasababisha hatua zako kutokea na utaiona kesho iliyo njema. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote. Amina.
Nimeona AICT wapo, mtafuata AICT.
Ndani yako kuna Mungu. Tunalinga tunaye Mungu aliye hai. Tunalinga tunaye Mungu aliye hai. Kupata ndani yako kuna Mungu.
Karibuni tafadhali.
Amina Ebeneza.
Pale tupatie 1,000.
Nalitambulisha jina lako Mungu wangu wewe, na majina mazuri mazuri yote ni yako Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mchapaji wa kitabu chetu. Jamani, makofi na vigelegele. Huyu ndiye mchapaji, ila sio aliye print, ila yeye ni mchapaji. Makofi kwake. Basi baada ya Mwalimu Martinho atasimama mtumishi, ataeleza juu ya umuhimu wa kusoma vitabu. Alafu baada ya hapo sasa tutamwalika Mwalimu Nyankali atuletee vifaa alivyonavyo na hotuba alionayo tayari kwa mgeni rasmi kuweza kusema neno.
Tegemea jina la Yesu, nalitegemea kwenye maisha yangu. Jina lenye ushindi, jina lenye baraka, jina lenye mafanikio, jina linaponya magonjwa yote, jina la Yesu. Jina la Yesu limenishindia mimi. Jina la Yesu limeniponya magonjwa. Jina la Yesu limefanyika baraka kwenye familia yangu. Jina la Yesu. Ninapoliita jina hilo, magonjwa yanatoweka, mapepo yanakimbia. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu ni jeuri ya maisha yangu mimi, tena ni nguzo la amani maishani mwangu. Najivunia jina la Yesu. Oh, oh. Najivunia jina la Yesu. Oh, oh. Niamini tu jina la Yesu linaweza kukusamehe dhambi, lina nguvu ya kuponya magonjwa, linaweza kuondoa shida zote. Niamini tu jina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza kwamba katika kipindi cha uumbaji giza lilikuwa limetanda. Kwa msingi wa Biblia, anapozungumza habari za giza, anamaanisha vipindi ambavyo hakuna tumaini kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi vya magumu, kupita vipindi vya mateso, vipindi ambavyo machozi ndiyo kitu kinachoendelea kwa watu wake. Sasa Biblia inasema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mtakatifu alikuwa ametulia, lakini giza lilikuwepo. Ingawa Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini giza halikuondoka. Kuna kitu kilichokuja ambacho kikawa sababu ya giza kuondoka, na kitu chenyewe Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unapotaka kufukuza giza, unapotaka kufukuza tatizo, moja ya kitu unachokihitaji kilicho kikubwa ni nuru. Wana wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Kitu kikubwa unachokihitaji unapopita kwenye mapito yeyote magumu ya kimaisha, unapopita kwenye changamoto yeyote, kitu kikubwa ambacho unakihitaji kwenye maisha ya kwako ni nuru. Na nuru ni nini? Kwa mujibu wa Biblia tunaambiwa kwamba kwa fikra za Mungu, Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana yake nuru ilikuwa juu ya fikra zake. Kabla fikra zake hazijapokea lile wazo la kutengeneza jua, maana yake alikuwa bado giza linaendelea. Nini kinahitajika? Maana yake kwa sura rahisi, matatizo yetu tunayopitia, changamoto nyingi tunazopitia zimetukumbatia kwa sababu kuna nuru ambayo bado hatujaipata. Siku tukiipata hiyo nuru, kila kitu kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Danieli na wenzake walikuwa kwenye utumwa. Katika kipindi chote cha utumwa walikuwa wanaomba kwamba Mungu tuokoe. Ukisoma kitabu cha Yeremia unagundua walikuwa wanaomba maombi ya
Mzigo sana, na Mungu alikuwa anasikia. Lakini swala la kutoka kwenye utumwa halikuwa tu kwa sababu ya maombi, ila ilikuwa lazima nuru ingie. Na nuru iliingiaje? Biblia inasema, Daniel anasema, kwa kuvisoma vitabu nilipata kujua. Maanake nuru ya kwake, ufahamu wa kwake aliupata kupitia kusoma vitabu. Nini nataka kumaanisha, wana wa Mungu? Kuna viwango vya maisha ambavyo hakuna namna utavifikia kama hauwezi kuthamini maarifa ambayo wengine wamepewa na Mungu kwa ajili yako. Wana wa Mungu, si kama nielewa. Watu wote waliofanikiwa kwenye eneo lolote la kimaisha, katika utumishi, katika uchumi, uwe na uhakika kitu ambacho kinatutofautisha sisi na wao, kuna kitu wanakijua ambacho sisi hatukijui. Kwa hiyo wanapokitumia kile wanachokijua ambacho sisi hatukijui, ndio wanaona kufanikiwa kuliko sisi. Kwa hiyo kama tunataka kwenda tunakotaka kwenda, lazima tukijue kitu ambacho ni cha ziada zaidi, na hicho kitu tutakijua kupitia maarifa, na maarifa nyeti ambayo tutayapata ni kupitia vitabu. Bwana Mungu, haleluya. Mtumishi wa Mungu Nyankali amepewa neema ya kuandika hiki kitabu, na nafikiri katika wote waliokisoma hicho kitabu, nafikiri mimi nimekisoma mara nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni wakati nakipokea nilijua ni kitabu cha kukutia tu moyo, kukupa faraja, lakini kadri nilivyozidi kukisoma nikagundua sio tu cha kukupa faraja, ndani yake kimebeba uwezo wa kumsaidia mtu kupiga hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu hiki kina sura kama 4, lakini ndani ya hicho kitabu ameeleza kwa habari ya changamoto yako ya leo ndio kesho yako, ndio kichwa cha kitabu. Ndani ya hicho kitabu utagundua kwa nini wewe unapita kwenye changamoto kubwa zaidi kuliko wengine. Kwa nini changamoto za kimaisha mnatofautiana na wengine? Ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe upite mahali unapopita na mwingine apite mahali anapopita? Na kupitia hicho kitabu sio tu kujua unapopita, lakini ndani yake utapewa uwezo wa kujua ni mambo gani yanayoweza kukusaidia kumlinda Mungu uliyembeba, lakini kulinda hatima yako kwa ajili ya nini? Ya kesho yako ukiwa kwenye changamoto. Na mwisho ameelezea mambo yatakayokusaidia ili uweze kuvuka salama kwenye hiyo changamoto. Nina uhakika mkubwa kwamba yeyote atakayepata hicho kitabu na kwenda kukisoma, maisha yake hayatabaki kama yalivyokuwa. Amen. Mafuta wako kwa namna ambavyo umemjalia hekima yako ukaweka ufahamu wako ndani yake, umeiachilia juu yake. Mungu mtakatifu uende pamoja naye katika jina la
Amen. Basi sasa mtamsindikiza mwalimu, atakuwa anakileta kigeni rasmi hapa. Ninaombeni mwende pale nje. Kwa hiyo mwenye kitabu pia anatakiwa aonekane vizuri. Kwa hiyo kama atatangulia au atakuwa mwishoni kabisa sio mbaya, ila kwa sababu kamera.
Mwalimu Zibalisha, utamshikia Nyankali hapa mic aweze kusoma risala yake aliyoiandaa. Karibu sana. Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Amen. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mwalimu Nyankali Chimya, ni mwalimu nafundisha Nkasi Sekondari. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mbele yenu nina risala au maelezo kwa ufupi kuhusu kitabu na mchakato mzima wa maono ambayo Mungu amenipa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Risala kwa mgeni rasmi. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Ifuatayo ni risala inayohusu uzinduzi wa kitabu na ununuzi wa kamera. Nayo imegawanyika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi pamoja na shukurani. Sehemu ya pili ni historia fupi ya uandishi wa kitabu. Sehemu ya tatu malengo, na sehemu ya nne ni hitimisho. Hakuna changamoto kwa sababu tumesema changamoto ndo kesho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani pamoja na utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa namshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyenipa neema na uwezo wa kukiandika kitabu hiki chenye jina linalosema Changamoto Yako ya Leo Ndiyo Kesho Yako. Namshukuru sana Mungu aliyeniwezesha kufanya hili jambo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa watumishi mbalimbali ambao aliniinulia wakati wa mchakato mzima wa uandishi wa kitabu hiki. Kabla ya yote pia nishukuru familia yangu na kipekee nimshukuru mume wangu, japokuwa hajafika bado, alikuwa safarini, alipata changamoto kidogo, lakini tunapambana. Tunaamini atafika, tuzidi kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipekee namshukuru kwa kweli namna ambavyo amekuwa anasimama na mimi. Anasimama na mimi kwenye huduma ambayo Mungu amenipatia. Najua wengi huwa wananiona, lakini wasijue kuwa kuna watu wengi ambao Mungu amewainua na wao ni kama mizizi, huwa hawaonekani, lakini ndio walioushikilia mti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niwashukuru watoto wangu watatu ambao wamekuwa wavumilivu katika hali zozote ambazo nimekuwa nazo kwenye familia, kwa maana ya kwamba kuna wakati nakuwa bize kwa ajili ya huduma, lakini bado wamekuwa na upendo kwa mama kama mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu mlezi wa kanisa la KKKT kwa kunilea na kushirikiana nami katika mchakato huu toka mwanzo hata mwisho ambao ni leo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wangu wote, hasa wa makanisa ya CCT, wote wamekuwa walezi kwangu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi aliyekichapa kitabu hiki na kukiedit, ambaye ni mtumishi wa Mungu Wilbert Thomas, na naamini amekielezea, ndiye aliyekichapa na kukiedit. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu mlezi wa huduma. Nina mama mlezi wa huduma ambaye ni mchungaji Mariamu Kiomo, anatokea Mbeya, na watumishi wote katika nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuwa wananiombea, wengine wananishauri, wote kwa kweli nawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nishukuru huduma ya NLC kwa kunilea pia, mojawapo ya huduma ambayo imesaidia sana huduma yangu kukua. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, samahani, historia fupi. Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya uandishi wa kitabu hiki. Mnamo mwaka 2015 na 2016, baada ya Changamoto kubwa sana ambayo ilipelekea nione siwezi tena kuja kutumika au kusimama mbele za watu kwa huduma. Nikiwa katika kuwaza hayo, nilisikia sauti na msukumo mkubwa ndani yangu ikisema bado hajakumaliza. Na baada ya kutoka hapo niligundua bado shetani hajanimaliza. Na kutoka hapo nilipata msukumo wa kuandika kitabu chenye jina ambalo ni Bado Hajakumaliza. Lakini baada ya muda mfupi ule msukumo uliisha, na kwa sababu msukumo uliisha niliacha. Na mwaka 2021 Mungu alinipa msukumo tena hasa wa kufundisha na kuandika juu ya hatima za watu ambazo wamebeba vitu vya watu ndani yao. Kwa lugha nyingine, watu wakubwa. Mfano ukutane na watumishi wakubwa. Mungu alinifunulia kwamba hawa watu wanakutana na upinzani mkubwa toka wanavyozaliwa na maisha yao kwa ujumla. Napo hapa nilipata msukumo wa kuandika kitabu, lakini nao baada ya muda pia uliisha. Na hatimaye mwaka huu 2023 mwezi wa 6 ndipo niliposikia sauti ikiniambia niandike kitabu, na nikapewa kichwa kinachosema changamoto yako ya leo ndiyo kesho yako, ambapo ndani yake kuna mawazo ya kile kitabu cha kwanza ambacho bado hajakumaliza, lakini pia ndani yake kuna mawazo au seme uwezo wa hawa watu wenye hatima kubwa wanavyopigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo nilianza mchakato wa kukiandika, na namshukuru Mungu alinipa neema ya kukiandika na kukikamilisha tofauti na vile nilivyokuwa naahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele cha tatu ni malengo. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote, lengo kubwa lililonalo ni kuihubiri Injili kwa kila kiumbe, na kwa kurahisisha au kuongeza njia za kuihubiri Injili, nimeona ninunue kamera ambayo itatumika kurekodi mahubiri maeneo mbalimbali, hata kwa kuhubiri ukiwa peke yako ukayarekodi yale mahubiri na ukayatuma mtandaoni, kwa sababu watu wengi sasa hivi wako kwenye mtandao. Na kamera hii inagharimu zaidi ya milioni 3, ikiwepo pamoja na kompyuta kwa ajili ya kueditia, lakini pia na vifaa mbalimbali vya kamera, kwa sababu unanunua kamera peke yake, baadaye unaanza kununulia vifaa vyake. Lakini pia na malengo ya kuwapa mafunzo vijana watatu watakaokuwa wanaiendesha ile kamera na watatoka kwenye makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitabu hiki nimekitoa kama sadaka kinachozinduliwa siku ya leo, kwa maana ya kwamba ni kweli nimekiandaa kwa gharama na nimekiandika, lakini nimemwomba Mungu mauzo yake yote yatakayopatikana yaende kwenye hilo tukio la ununuzi wa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Na hitimisho, mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, namuomba Mungu kila atakayesoma kitabu hiki avuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama sio yeye kinachomhusu basi apate maarifa ya kuwasaidia watu wengine ambao Mungu anaweza akawaleta mikononi mwake walio na changamoto. Lakini pia Mungu atuwezeshe kukipata kiwango kinachohitajika kwa ajili ya ununuzi wa hiyo kamera, lakini kuwapa vijana wetu mafunzo na kununua vifaa vyake. Pia zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa ajili ya kamati. Ili jambo wakati tunalianza tuliliundia kamati na wako watu wengi, tulikuwa na watu kwenye grupu zaidi ya 100, tulikuwa 100 kama 10 hivi, na mpaka jioni hii zaidi ya watu 70 walitoa michango yao na michango yao wametoa mingi zaidi. Kwa kweli kipekee nitumie hadhara hii kuwashukuru sana sana. Kuna wakati nilikuwa nakaa na mume wangu namuuliza, kwa nini wanatutendea haya? Unajua wakati Petro amevua samaki usiku kucha, Na hakufanikiwa kupata samaki. Baadaye Yesu alipomwambia akatweke kilindini, alipopata wengi sana, akamwambia ondoka kwangu, mimi sistahili. Na mimi kwa kweli kwa mambo walionitendea naona sikustahili. Na nadhiri niliyoweka ndani ya moyo wangu ni kuwaombea.
Asante. Basi ninaomba mgeni rasmi na hitibu hapo msimame wakabidhi hiyo risala. Mungu akubariki sana la kitabu. Usikizindue kwanza. Amina. Mungu akubariki sana. Baada ya hapo sasa naomba niwaombe wachungaji mkibariki kitabu.
Naomba wapendwa tusimame. Bwana u sehemu yangu rafiki katika safari yangu kitabu ili hiki kitabu kifanye kazi mahali popote katika ulimwengu huu. Ninaamini Mungu kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya upendo wako na nguvu zako Mungu, hiki kitabu ambacho kinazinduliwa siku hii ya leo, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu mwenye baraka, Mungu wetu mwenye kutia watu wako nguvu na kuwafunulia macho ya kiroho ili waweze kukisoma hiki kitabu. Ninawaleta mikononi mwako Bwana, na hiki kitabu nakileta mikononi mwako, ninakitakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako Bwana ukakiguse hiki kitabu, ukaguse mahali popote kitakapokwenda kikaonekane, e Mungu, na watu wako wote watakapokwenda kukisoma hiki kitabu wakajisikia uponyaji ndani ya roho zao, ndani ya maisha yao. Ukasimame wewe mwenyewe Mungu, ukigusa maisha yao, ukigusa kazi zao, ukigusa kila mahali watakapokiona hiki kitabu, e Bwana, kikapate kununuliwa na kikapate kusomeka, ili kila mmoja akaone ujumbe wa neno lako. Katika jina lako ninaomba Mungu wetu, hiki kitabu ninakiweka mikononi mwako tena. Ninahitaji rehema zako na uwezo wako Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo. Kitabu hiki nakiweka kwa damu yako na kisimamisha mkono wako ukasimame, ukiendelea kutenda yaliyo makuu kwa jina lako kikaonekane na macho yako Bwana na macho ya watumishi wako wanapokwenda kusoma hiki kitabu, kafunue mafunuo mapya katika jina lako Yesu Kristo uliye Mwokozi wetu. Amen.
Kulingana na muda, tumepewa tu nafasi moja tu ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Asifiwe. Sauti hazitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Punga mkono kama una amani. Asante sana. Naomba hebu kila mmoja aseme nimekuja kupona.
Nimekuja kupona.
Hiki kitabu kabla sijakiona, yaani mimi tu nimepona.
Amen.
Nimepewa kazi moja tu ya kuzindua, ya kufungua hiki kitabu, lakini naomba niseme machache kupitia kwenye ile risala. Naenda tu kwenye malengo basi. Malengo yanasema hivi, malengo makubwa ya hii risala anasema ni kuhubiri Injili. Injili inahubiriwa kwa nani? Inahubiriwa kwangu, inahubiriwa kwako. Sema inahubiriwa kwangu, inahubiriwa kwako.
Inahubiriwa kwangu, inahubiriwa kwangu.
Amina. Ndugu wachungaji, ndugu mwandishi wa kitabu Madam Nyankali, ndugu mchapaji, ndugu wageni rasmi wenza, karibuni sana. Sote tumekuja kupona.
Amen.
Sasa malengo ya kile kitabu ni kwamba kuhubiri Injili, lakini mimi huwa nafundisha wajasiriamali. Mimi huwa nasema changamoto ni fursa. Sasa hiki kinakwambia changamoto ya leo ndiyo kesho yake.
Kesho yako, si ndivyo?
Ndio.
Changamoto, mimi nasema changamoto ni fursa, lakini kitabu kinasema changamoto ya leo ndiyo kesho yako. Kwa hiyo najua humu nitapata nondo za uhakika. Hongera sana madam. Yaani najua sasa vijana tutaenda kupona kiuchumi, tutaenda kupona kiroho, yani kila kona tunaenda kupona. Amen. Karibu. Sasa tendo linalofuata nina kazi ya kuzindua.
Amen. Sasa kabla hujakizindua basi naomba usogee hapo, mwandishi wa kitabu.
Ndio.
Mgeni rasmi ubaki tu hapo hapo. Sasa utatuambia utatuzindulia kwa shilingi ngapi sasa?
Asante.
Karibu sana.
Nilifikiri umesahau MC.
Sijasahau.
Hapa nitaka kukata tena. Amina. Kwa neema kubwa nimesimama hapa. Nitafungua kitabu hiki kwa shilingi 350,000.
Jamani, makofi na vigelegele mchungaji. Asante. Labda walio tayari, asante sana. Walio tayari kumuongezea kidogo. Kumuongezea mgeni rasmi hata ikifika 400,000 hivi kama yuko tayari muongezee hata 3,000, 2,000.
Naomba nitoe maelezo. Nitatoa 300,000 cash, lakini 50,000 nitatoa siku ya Jumapili.
Amen. Asante sana. Walio tayari kumuunga mkono, asante. Mchungaji ameanza na shilingi 1,000. Asante sana. Asante sana, 3,000 hapa. Kama kuna mwingine anamuunga mkono tafadhali. Ikifika 400,000 sio mbaya. Asante kaka. Asante dada yangu, Mungu akubariki. Shemeji yangu, kumbe sio kaka yangu. Asante. Mungu akubariki. Walio tayari kumuunga mkono mgeni, naomba tunamuunga mkono mgeni rasmi. Karibu sana. Na mwingine, kuna nyingine nasikia zipo kule, wanaomuunga mkono mgeni rasmi. Mungu akubariki. Asante sana, Mungu awabariki. Kama kuna mwingine wa kumuunga mkono. Nyingine ziko nyingine. Kama kuna mwingine ambaye yuko tayari kumuunga mkono mgeni rasmi hapo, tuongezee ongezee. Kuna hela kumesikia kama MC hivi. Kuna hela nyingine huko. Asante kwa mama mkwe hapa. Mungu akubariki. Asante sana. Wewe yote nipe, una jelo, una buku, una 200, una 50. Wewe nipe tu. Niunge mkono, tumuunge mkono mgeni rasmi, tumuongezee pale kifika, lakini sio mbaya. Wanaofuata wala msiogope, mwalimu mlezi yuko hapa. Haleluya. Kwani mnaogopa? Yeye ataadhibiwa kwa niaba yenu, wala msijali kama mtakuwa mmechelewa. Kama kuna mwingine, asante Mama Baraka, Mungu akubariki. Ukibahatika kuwa na kipara kama cha kwangu, haya nichangie 1,000 moja, tumuunge mkono wenye vipara. Atasikiliza kama una kipara unaweza ukanichangia tu hapo. Endeleeni kuhesabia hapo, unganisha hapo. Basi kwa hii nafasi naomba hivi mkasi mmeleta kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu akubariki sana. Jamani, makofi na vigelegele. Patia chomoe ndani aone, fungua tuone kilichomo ndani. Fungua. Ndani. Fungua. Ndani ya. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi. Jamani, 300,000 zipo hizi hapa. Zipo, wala msijali. Hizi hapa. Au nataka nihesabie? Kwa imani kabisa najua zipo. Mnataka tuhesabie? Hapana, kwa imani zipo kabisa 300,000. Mungu akubariki sana mgeni rasmi. Asante sana. Shika mkono mgeni rasmi hapo. Asante sana, asante sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba wewe uchukue kitabu chako kimoja hapo. Asante sana, Mungu awabariki. Bado yale majina ya kwake.
Kwa niaba ya St. Bakhita, Mkangale na Mpomolo hawajaweza kufika, lakini tutamsapoti madam kwa 30,000, tutanunua vitabu vitatu kwa 10,000 10,000.
Asante sana. Mungu awabariki. Basi mchukue hivyo. Mungu awabariki. Kule kwa mgeni rasmi, kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Asante sana. Mungu awabariki, mwende salama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kamati kama kamati tuna keshi 1,226,100 na ahadi ya 300,000 na pia kuna hela ya familia 1,000,000. Jumla tuna 2,526,100.
Lakini useme neno tu la shukrani pia kwa wajumbe wa kamati. Najua kusema majina yao sio mbaya.
Afya zaidi. Baada ya hapo tutatoka kuchukua kitabu chetu kimoja kimoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tegemea Tweve. Jamani, tunawashukuru sana kwa sadaka zenu, lakini bado tunaendelea kupokea michango kwa wale ambao wameahidi, tunawakaribisha. Nimesikia ujumbe hapa kuwa lengo kubwa la uzinduzi wa kitabu hiki ni kueneza Injili, anahitaji kamera. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kusapoti. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakumbusha mimi ndio mhasibu jamani. Kwa hiyo waliokuwa wanatuma hela, waliokuwa wanalipa keshi ni mimi hapa. Nawashukuruni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mr. Msigwa, Mungu awabariki sana kwa mchango.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha ni Wilbert Thomas. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina ya Lupakisyo Christopher Mwakasege. Karibuni sana.
Noeli Kihongo nilikuwa katibu, lakini tulikuwa na mwenyekiti wetu Monica Mwinuka alipata msiba siku ya Alhamisi, kwa hiyo msibani Laela. Mungu awabariki sana.
Zimanisha Jordan, mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Johnson Kongoki, nilikuwa mjumbe kwenye kamati hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Samuel Haga, mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Richard Goodness Mkesi, mjumbe.
Bwana apewe sifa. Nataka niseme neno moja. Mwalimu Nyankali, Mungu akubariki sana. Umenifikisha mbali, umetufikisha mbali. Labda niseme kwenye maisha yangu,
Sogea kidogo na kamera upige picha vizuri.
niseme kwenye maisha yangu, yaani nimetenda kitu ambacho sijui nisemeje. Sijui nisemeje kusema kweli. Mungu akubariki sana. Niseme nina miaka mingi lakini sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Nizidi kukutakia baraka za Mungu. Amina. Labda nitaomba hapo vitabu vitatu visambaze kidogo kwenye familia yangu. Nitalipia 30,000.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rehema Bukuku au Mama Karinga, mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninamshukuru Mwalimu Nyankali kwa sababu wengi hatuwezi kutekeleza maono ya Mungu. Yeye amepewa kipaji cha kutekeleza, Mungu akuzidishie. Naitwa Itika Kasungura kwa jina maarufu Mama Blandina. Ubarikiwe na
Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana mwalimu, kazi nzuri. Mungu ametenda na anaendelea kutenda. Kwa majina naitwa Grina Atilio Sanga. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faraja Joseph au Mrs. Mpale, namwakilisha mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Neema Mgode au Mrs. Chaula.
Bwana Yesu asifiwe. Madam, hongera sana.
Itweve Mwakafwaga, nilikuwa mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Mlai. Mungu akubariki sana mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulina Antoni, ni mjumbe.
Chukua kitabu pale kwa mgeni rasmi. Huyu ndio mdada wa nyumbani. Kule nyumbani hana usigeni sasa hivi. Kwa hiyo Tekla ndio mama wa nyumbani sasa hivi amekuwa hivyo. Mungu akubariki sana. Niombe Monica Mwinuka, ninaomba dada Abia uchukue kwa niaba ya Monica Mwinuka kitabu kimoja. Mungu akubariki. Naomba Lupakisio uchukue kitabu hapo. Mungu akubariki sana kwa utumishi mwema. Naomba Mwalimu Tegemea Tweve, Mwalimu Tegemea Tweve na yeye achukue kitabu hapo. Mungu akubariki. Asante. Daniel Sanga, niombe ukachukue Zimarishe kwa niaba ya Mwalimu Daniel Sanga. Mungu akubariki. Jessica Luiza, aya, niombe Mama Blandina uchukue kitabu kwa niaba ya dada Jessica Luiza. Asante. Asante sana. Haya. Wilbert Thomas mchapaji, Mungu akubariki, naomba uchukue kimoja. Haya, Mara Kitabwa, naomba uchukue kitabu. Emmanuel Lucas Kondo kachukue kwa niaba. Miriamu Mihambo, haya, atamchukulia Mwalimu Nyankali mwenyewe. Amen. Alafu Mwalimu Zimarishe, familia ya Zimarishe tafadhali. Asante sana. Huyo anachukua kwa niaba, huyo wa nyuma kwa niaba ya Mara Kitabu. Mama Solas hayupo. Aya, dada Bia naomba mchukulie tena Mama Solas kwa niaba. Mwalimu Maro, ninaomba kaka hapa mchukulie makamu mkuu wa shule kwa niaba. Mwalimu Simpito, aya, niombe family mchukulie. Mungu akubariki. Mwalimu Dr. Msinjili, Dr. Msinjili naomba naye achukue kitabu. Basi dada Bia uchukue tena kisha Dr. Msinjili. Mungu akubariki. Mwalimu Enea, madam karibu pia na wewe uchukue kitabu. Mkongoki, asante sana. Kumbe ndio wewe, jina gumu hilo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Naomba asante. Mheshimiwa sana Afande Richard Mkesi, naomba uchukue kitabu. OCS huyu jamaa. Jamani, makofi kwake tafadhali. Mungu akubariki. Kuna mtu mmoja anaitwa Lowassa. Nani? Mole. Anamchukulia Lupakiso. Asante sana, naomba umchukulie. Kuna dada Beatrice. Na? Dada Beatrice Matujobe. Haya. Nani anamchukulia simfahamu? Asante. Naomba aje Innocent. Unafahamu. Asante. Mungu akubariki. Kaka Innocent. Naomba mfano ulimchukulie Innocent. Mzee Mlai. Familia mzee, naomba na mama pia mchukue. Anachukua na vile vitabu vyake vingine. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mwalimu Kusiluka. Mwalimu Kusiluka.
Mchukulie Mwalimu Kisuruka tafadhali. Mungu akubariki. Mrs. Njogela, karibu uchukue kitabu. Mwalimu Asenga, karibu uchukue kitabu. Mungu akubariki. Asante sana. Mwalimu Tangale ameahidi 20,000, atakapoleta atachukua kitabu. Naomba Rebeka Luoga. Rebeka Luoga. Asante. Teresia Matoke. Teresia Matoke, naomba Emmanuel mchukulie Teresia Matoke. Huyu Anglikana pale. Mwalimu Mrisho, naomba pia na Mwalimu Mrisho umpatie huyu huyu amchukulie. Mwalimu Atilio Sanga, asante sana, Mungu akubariki. Dr. Kapembwa, Dr. Kapembwa, nani anamchukulia? Asante, mchukulie Dr. Kapembwa. Mungu akubariki sana. Kwa jina moja limefutika hapa, Mama Mati. Nani atamchukulia Mama Mati? Asante mama. Mama Daina na Mfukwe, naomba mchukulie. Nani aende? Naomba. Asante sana. Dada Sharida Nguvila nadhani huyu. Ninaomba anaweza kumchukulia kwa KKT. Mungu akubariki. Akubariki. Mwalimu Kadaso, kamchukulie sana. Mungu akubariki. Mwalimu Mlelwa, naomba uchukue na cha Mwalimu Mlelwa kaka. Dada Paulina, Mwalimu Samuel. Mwalimu Samuel. Haya. Bado Mwalimu Noeli Kihongo. Asante. Mchungaji Sikombe, karibu. Chukue kitabu. Karibu. Anataka atoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada hapo niombe kwaya ya NATC.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba ameamua kutubariki. Sadaka mojawapo ilikuwa vitabu hivi kugawa kwa wachungaji bure. Kwa hiyo kama kuna mchungaji yoyote tunamfahamu, tutampatia. Hawa baba wanatuombea na kutulea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee
Asante sana Mchungaji Selemani, yeye ameshachukua. Mke wa Mchungaji Selemani na yeye ni bonge, wala msijali. Tunashukuru baba zetu wachungaji wanatunza mama zetu vizuri. Mungu awabariki sana. Kwa kweli wameenea, hawana afya mgogoro. Mungu awabariki sana. Asante sana. Nimemwacha mchungaji gani hapa? Mchungaji Sikombe. Hicho hapo utakwenda kumpatia mama, basi nataka uchukue cha kwako pia ambacho ametoa sadaka mtumishi wa Mungu. Utaenda navyo viwili. Kwa hiyo kimoja utaandika Mchungaji Sikombe, kingine utaandika mke wangu Sikombe. Asante sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Tulialika kwaya ya NATC, tuwakaribishe. NATC wameahidi 25,000 wataleta. Mungu awabariki. Na huyu hapa ni mbuzi, sijamwangalia jinsi yake, ila tuna mbuzi hapa. Tuna 5,000. Haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba bei ya mbuzi. Ninaomba bei ya mbuzi. Ninaomba bei ya mbuzi. Mbuzi ni wa kike huyu. 50. 50 kwa Madam Mshiu. Mrs. Zimanishe. 50,000. 50,000 mbuzi. 50,000 mbuzi. Anaongeza 10,000 kwa ajili ya mbuzi. 60,000 mbuzi. 60,000 mbuzi. 60,000 mbuzi. Kuongeza sio dhambi. 60,000 mbuzi. Mwanzo kuzihesabia hela hizo. 60,000 mbuzi, kuna shilingi 1,000, 61,000, kuna 71,000, 71,000, 71,000. Asante sana, kuna nyongeza huko, Mungu awabariki. 72,000. Mbuzi anakwenda kwa 72,000, 72. Mungu akubariki. 72,000. Mbuzi anakwenda kwa 72,000. Haya, asante. 72,000, 77,000. 77,000 mbuzi. 77,000. 77,000. 80,000. 80,000. 80,000 kwa huyu hapa. Mbuzi 80,000. 80,000. 80,000. Kwa mtoto wa fungwa 80,000. 80,000. Mnaruhusiwa kuongeza. 80,000. 80,000. 80,000. Msaidiane kuendelea kuhesabu. 80,000. 80,000. 80,000. 80,000. 80,000. 85,000 kwa simamisha. 85,000.
Nenda nyumbani Alosi.
85,000.
Eh.
85,000. Huwa anafunga 85,000. Kuongeza sio dhambi. 85,000.
Ndio.
85,000.
Eh.
85,000.
Mwambie huniwezi.
85,000.
Eh.
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili 85,000. Kwa mara ya tatu mbuzi aende kwa Evangelisti akachunge.
Asante sana. Nisiwe na huniwezi bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Soda hazijaisha.
Bado zipo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanangu Tracy amenifuata anasema, mama, ninunulie kitabu nisome. Namnunulia kwa 10,000.
Asante sana.
Haya. Tracy naye anunuliwa kitabu kwa shilingi 10,000.